Huyu jamaa kuna kitu ananitafuta. Hii ni dharau iliyoje! Sijawahi kumvunjia heshima katika kipindi chote ambacho amenitumikia kama driver. Lakini angalia mambo anayonifanyia. Alafu hii sio mambo ya kusikia. Haya mambo yanaendelea.
Unajua hilo ndio linamshangaza kila mtu. Maana angalau angekuwa amelewa tungesema ni pombe tu. Lakini wewe ule unapata wapi ujasiri wa kusema John ni mtoto wako? Wakati ripoti ya DNA zimesema kwamba ni mtoto wako wewe Tembo.
DNA?
Ndio.
Haiwezekani.
Unaona dharau aliyokuwa nayo? Unaona dharau aliyokuwa nayo? Anaongea nini ndani ya nyumba yangu?
Matilda, ina maana ulikuwa unanidanganya.
Jamani, jamani, Haule, una shida gani? Wako sawa kabisa kichwani kwako? Mimi nakuona wewe ni kichaa kabisa. Wewe ni mwenda wazimu. Vitu gani unajaribu kuongea hapa?
Kamanda,
Ndio.
unaona mchezo tunaochezea hapa eh? Ule anamuona huyu ana kichaa. Huyu ana uhakika na anachokidai kwa Matilda. Na hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba hawa watu wamekuwa wakishiriki katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu bila mimi kujua. Na kwa kweli wamenifool kwa muda mrefu. Unanijua vizuri. Nitajua nitakachokifanya. Kaeni mtafakari na mume wako.
Shemeji.